Tatizo nini? Maana umekuja mnyonge mnyonge, sikuelewi ile.
Bwana ndugu yangu, jana mida ya jioni nimepata tatizo moja kubwa sana ambalo limenifanya mimi niwe mnyonge kama hivi. Shemeji yako kachukua maamuzi ya kuondoka. Oh, mimi naondoka, nimechoka kuvumilia. Oh, sijui kile unapopita, sijui wewe conscious, sijui mimi nimechoka kuvumilia bwana, mimi naondoka. Kachukua maamuzi, kaondoka zake. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nimekufuata ili mradi nipate ushauri tujue tunafanyaje. Nikasema hapa kimbilio langu mimi Mkaburu, ngoja nije kuongea na Mkaburu, huenda tukafikia mwafaka.
Kwa hiyo mke wako wewe chizi. Aondoke bila sababu. Wewe unasema ameondoka bila tatizo lolote. Mke wako wewe chizi?
Mkaburu ndugu yangu, hebu tujaribu kuachana na hayo, ushaelewa? Huu sio muda wa kunipa lawama wa vitu ambavyo tayari nishafanya. Sawa? Huu ni muda wa mimi kunisaidia tujue tunafikia mwafaka vipi. Ukinilaumu mimi unakuwa unanikosea tu kwa sababu tayari nishafanya. Mambo tayari yashafanyika. Sasa nifanyaje?
Ndugu yangu wewe una matatizo, tena ni makubwa tu, yanahitaji dawa. Nimekupa dawa kila siku hutaki kunisikiliza. Kwa nini? Kwa nini unisikilizi? Wewe mwanachama mwenzangu wote unakula sigara. Nilikwambia bwana, ukisikia rosto njoo hapa naweka pakiti 3, pakiti 4. Lakini ukaonielewe. Unajifanya dalali, kumbe dalali mwizi wewe. Unaiba. Wewe kumdhulumu Magoma wewe. Nimesikia bwana siku ile wewe kamdhulumu 20,000 Magoma. Ambia nataka amnunulie nani dela, wewe dela nauza 20,000. Wewe kumdhulumu Magoma, bibi wa watu yule anahangaika, anatafuta nini nini makuti. Anatafuta sana makuti, anachonga chelewa, anauza mifagio. Unamdhulumu 20,000 ukamnunulia dela. Wewe unauza dela wewe? Dalali gani mwizi wewe? Alafu unasema mke wangu mimi kaondoka bila tatizo. Una matatizo ndugu yangu. Yaani wewe mke wako akiweka dela ndani, akiweka hadi nguo za ndani, unauza nguo za ndani wewe. Mke wako anaweka nguo za ndani unauza. Unauza vitu vya ndani, simu umemaliza. Juzi na sio utakuuza nguruwe. Yaani hadi nguruwe wa mke wako anataka kuuza. Mmechanga hela mnunue nguruwe mfuge. Unauza ndugu yangu, wewe kwa maisha gani uliokuwa nayo? Nakwambiaga unanisifia wewe Mnyamwezi mwanangu, wewe Mnyamwezi. Unyamwezi unatafuta hela, mahindi alimeweka pale. Mahindi yani nimenunua shilingi 5,000 debe. Debe, unajua debe 5,000. Unajua 5,000 ni mpatatu. Nimetafuta kwa uchungu, sijaiba kama wewe unaiba kwa maneno maneno. Mke wako kaondoka ana haki. Je, wewe ungekubali kuishi na mtu kama, kwa nini atetemeke? Kwa nini unaishi kwa kutetemeka tetemeka? Eh? Mimi sitetei ujinga bwana. Hutaki kujitetea. Na toka hapo, unakula mahindi ya babako. Narudi tena kwako. Wewe ni mzembe wa kazi.
Ndugu yangu, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kutafuta suluhisho. Sijaja kupata lawama. Lakini sasa wewe ndugu yangu unanipa lawama. Mimi nahitaji suluhisho, ndio maana nikakufuata wewe. Mimi kwani nimezunguka kwa sijaona watu wa kuambia? Wapo watu kibao, lakini nimekufuata wewe, nianze na wewe kwa sababu mpaka dakika hii yule mtoto wa watu kaondoka, sijui yuko wapi. Najaribu kumpigia simu hata mama yake hapokei simu, haipatikani. Kwa hapa ninawaza mtoto wa watu yuko wapi? Ndugu yangu, nimekuja hapa kutafuta msaada, sio kunilaumu.
Wewe sio riziki eh?
Ndugu yangu, mimi ukiniambia sio riziki unakuwa unanikosea. Mimi riziki kwa sababu nina akili timamu.
Wewe una akili timamu afu riziki. Kwa sababu gani umdhulumu na yule jamaa yule wanamuita Rama, Lama sijui yule jamaa yule, watu wabaya wenyewe, watu wabaya duniani hapa. Cheza na wanyama, watu wabaya. Nakwambiaga ishi na watu vizuri, utaenda pabaya. Ndugu yangu mimi sitaki ushauri na wewe. Naziba tena sikio la huku. Sitaki kusikia, ondoka. Ondoka, nafumba na macho. Usinipandishe maruani ndugu yangu. Bwana ondoka, ondoka bwana wewe. Ondoka bwana. Usinipandishe maruani. Ondoka. Ondoka tapu. Mwanangu wewe, unakutwisha mzigo. Unaondoka, ondoka.